E bwana mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapoyaweka. Historia inaenda kuandikwa leo. Wawakilishi wetu wawili wa kutoka Tanzania wapo mzigoni, Simba akimenyana na Ahly, lakini pia Dar es Salaam Young Africa akimenyana na Mamelodi Sundowns. Simba ipo ugenini Cairo nchini Misri kwa ajili ya mchezo wa mkondo wa pili wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo finali dhidi ya Ahly, mchezo ambao utaanza majira ya saa 5 usiku kwa saa za hapa Tanzania, kule ni saa 4 usiku kwa saa za kule nchini Misri. Mchezo huu unakuwa mkubwa kwa Simba, lakini pia ni mchezo mgumu kwa Simba kwa maana ya matokeo ya awali yaliyopatikana katika dimba la Benjamin Mkapa. Simba alipoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Ahly, hivyo ana mlima wa kupanda kwenda kupindua matokeo kule nchini Misri katika dimba la Cairo International Stadium. Jeshi la wanaume 11 wa kocha Abdelhak Benchikha ambao wanaenda kupambana leo dhidi ya Ahly katika dimba la Cairo International Stadium. Golini ameanza Ayub Lakred, huyu ni goalkeeper ambaye amekuwa akiaminiwa zaidi na kocha Abdelhak Benchikha, amekuwa akimchezesha sana Ayubu, hivyo ana mwendelezo mzuri na ana experience ya kutosha. Ayub Lakred ni miongoni mwa goalkeeper bora wa Simba baada ya kuachwa Aishi Manula ambaye aaminiwi na kocha huyo. Hivyo Ayub Lakred yupo golini kuhakikisha anaondoa zile hatari ambazo zitatengenezwa na Ahly. Namba 2 yupo Shomari Kapombe, beki wa kulia huyu Shomari Kapombe ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri wa michezo ambayo amekuwa akicheza, hivyo kuaminiwa na kocha na kuanza katika kikosi cha leo. Huku nambari 3 akicheza Mohamed Hussein, huyu Zimbwe Junior ni mchezaji ambaye amekuwa na kiwango bora na ni mchezaji mkongwe pale Simba, hivyo ana experience zaidi ya michezo hii ya kimataifa. Mohamed Hussein anakaba kweli kweli, hivyo ameanza katika beki wa kushoto wa klabu ya Simba. Mabeki wa kati yupo Inonga Baka Varane, beki kisiki wa klabu ya Simba akisaidiana na Che Malone Fondoh. Hawa ni mabeki wa kati, back 4 Inonga, Mohamed Hussein, Shomari Kapombe, lakini pia na Che Malone Fondoh kuhakikisha wanazuia zile hatari ambazo zitatengenezwa na Ahly. Sehemu ya viungo katikati, nambari 6 yupo Fabrice Ngoma kwa ajili ya kuvuruga mipango yote ya Ahly ambayo watakuwa wakitengeneza, huku namba 8 akisaidiwa na Sadio Kanouté ambaye amecheza kama namba 8. Namba 9 yupo Pa Omar Jobe, usajili wa dirisha dogo huu ambao umekuja Simba, hivyo ana miendelezo mizuri na kocha amemwamini na kumwanzisha nambari 9, huku Chama akicheza kama nambari 10. Chama ni mchezaji muhimu kwa klabu ya Simba, ndiye anatengeneza nafasi kwa ajili ya kupata mabao. Kibu Dennis kanza winga ya kulia, Kibu Dennis, Kibu D, Kibu Denga kuhakikisha anafanya kazi yake vyema. Kocha Abdelhak Benchikha amemwamini na kumwanzisha katika kikosi cha leo, huko Onana naye akianza katika kikosi cha leo ambacho kinaenda kukabiliana na Ahly. Hawa ndio wanajeshi 11 wa Simba ambao wanaenda kuvaana na Ahly katika dimba la Cairo International Stadium kule Misri kwa ajili ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo finali mkondo wa pili, baada ya kupoteza mchezo wa awali katika dimba la Benjamin Mkapa. Hivyo wanaingia mzigoni kwa mkondo wa pili kuhakikisha wanapata ushindi wa mabao mawili pasipo kuruhusu ili waweze kwenda hatua ya nusu finali moja kwa moja. Nini maoni yako juu ya kikosi hichi ambacho kinaanza dhidi ya Ahly? Tuandikie kwenye upande wa comment, lakini pia kama bado ya subscribe ni kusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tutakapokusogezea.